Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Anauliza mwenye kuuliza, niko yani msikiti sehemu ambao ni mbali na msikiti, kwa hiyo niko sehemu ambayo ni mbali na msikiti, kwa hiyo nimepima majira ya sala sawa na jinsi tunakuaga tunasali, mfano tunasali saa 9:10, ila baada ya mimi kutoa salamu nimemaliza kusali ndo naisikia adhana, bimaana wanaadhini, yani mimi nimesali kabla ya adhana. Vipi hii sala yangu nitarudilia kusali au vipi? Swali zuri. Watoaji wa adhana wako sampuli mbili kama jinsi alivyosema Ibn Uthaymeen rahimahullah. Pako watoaji wa adhana ambao yeye hajui nyakati za sala, yeye anategemea tu saa yake, anatoa kutokana na saa yake au kutokamana na programu ya iliyowekwa msikitini, ingawa kuna wakati panza pakajitokeza kosa. Adhana kama hii mtu anaweza haiwezi ikamziwia na baadhi ya mambo miongoni mwayo kama kula usiku au kula kwenye adhana ya Ramadhani misaumu. Mfano mwadhini ambaye hajihimizi na nyakati, hazijui nyakati za sala, akatoa adhana huko na unakula daku, hiyo haiwezi kufuturisha au kuharibisha saumu yako. Na mwadhini wa sampuli ya pili ni ambaye anajua nyakati za sala. Huyo tukiingia kwenye masala haya ya swala ambayo umeuliza, sala yako inakuwa imebatilika, itabidi uirudi tena. Wanakubaliana ulama kwamba haijuzu kusali sala kabla ya wakati wake au baada ya wakati wake wa maksudi bila sababu za kimsingi za kisheria. Qala taala, Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala kwa waaminifu ni wajibu wa wakati uliopangiliwa. Kwa hiyo ukisali sala kabla ya wakati wake imebatilika, inabidi uirejelee. Na kitu cha muhimu sana watukufu wa Islam, tujue nyakati za sala, tusome fiqh, tujue nyakati za sala. Nyakati za sala hazikupangiliwa kwa dakika na saa, zimepangiliwa kwa ishara ya alivyoviumba Allah tabaraka taala duniani, kama kivuli. Mfano, sala dhuhuri inaingia pindi kivuli kitaanza kumili upande wa mashariki, yani jua limeanza kuwa magharibi. Sala la asri inaingia pindi kivuli kitakuwa sawasawa nawe. Ukishajua vitu kama hivi, hautakuwa unachanganyikiwa na nyakati za sala. Sala ya magharibi inaingia jua likizama. Sala ya isha inaingia wekundu ukifichama. Sala ya fajiri inaingia uzi mweupe ukionekana kwenye uzi mweusi. Sasa mtu unakuwa una dili na hivi vitu ili usije kuharibikiwa na baadhi ya ibada zako, ni swaumu, ni swala, kutokamana na waadhini ambao tumewapa utoaji wa azana wengi si wana wa elimu. Tukiona tu mtu labda amekosa nafasi ya kulala ndo anakuwa muadhini msikitini hapo. Sasa nakuwa subhanallah, ni ibada hiyo, adhana ni ibada. Wallahu a'lam.